Kuathiri kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Kisa cha watoto wawili kutokea eneo bunge la Kuresoi ya Kaskazini, kaunti ya Nakuru, ambao wamekuwa wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo baada ya kuripotiwa kula vinyonga ama wale wanyama vinyonga waliopikwa na kaka yao kutokana na njaa kimeendelea kuvuta hisia si haba. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Dalmas Sakali, watoto hao sasa wametibiwa na vilevile kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku mama yao akipata fursa ama nafasi ya kuhudumu kama mfanyikazi katika serikali ya kaunti ya Nakuru.
Ijumaa, taarifa ya watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na 2 kutoka kijiji cha Nyakinywa, wadi ya Sirikwa, eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, kulazwa hospitalini baada ya kula vinyonga kutokana na makali ya njaa zilienea katika vyombo vya habari na mitandao ya jamii. Joyce Chepngetich, mama wa watoto hao, alisimulia jinsi alirejea nyumbani kutoka katika shughuli zake za kila siku na kuwakuta wanawe wakiwa hoi, na baadaye akabaini kuwa walikuwa wamekula kitoweo cha vinyonga kutokana na mabaki yaliyokuwa katika sufuria. Taarifa nzuri hata hivyo ni kuwa wawili hao wametibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
A case was reported about the children who consumed chameleon, and they were admitted at Molo Sub-County Hospital, and they have been discharged in stable condition. I also want to take this opportunity to inform the public that the county government of Nakuru, under the leadership of Her Excellency Susan Kihika, has taken the initiative to support the family in terms of providing the basic needs for the family.
Serikali ya kaunti ya Nakuru iligharamia matibabu ya watoto hao na vilevile kuisaidia familia hiyo kulipa kodi ya nyumba, kando na kuinunulia bidhaa mbalimbali za matumizi nyumbani na chakula. King'ori Mwangi ni afisa msimamizi wa kaunti ndogo ya Molo.
Sisi kama serikali ya Mheshimiwa Madam Susan tunasema ya kwamba tunashikilia familia ya Joyce hadi mwisho. Amesaidiwa kwa njia nyingi.
The governor has actually secured a place for the family where they will be living, and she has already paid up the rent for this family. On top of that, the governor has also employed this lady. She will be working in the Ministry of Environment.
Wakazi katika eneo hili wanawataka wahisani wenye uwezo wa kiuchumi kuwafaa wenzao wasiokuwa na uwezo wa kupata chakula na mahitaji mengine ya msingi.
Hakuelezea wakaaji wa hapa ako na shida juu watu wa hapa wanalima hawakosi chakula. Kama angejitokeza angesaidiwa na watu. Ama wakaaji wa Nyakinyua mko mnasema manini? Anaweza kufa njaa ama apewe watoto ni kinyonga. Mngejitokeza mpewe chakula.
Sakali Dalmas, KTN News.
Dhiki ya kiangazi basi inaendelea kuwakumba wakazi wa kaunti ya